Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe amefichua mipango ya klabu hiyo ambayo ameeleza kuwa Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa kigeni ndani ya kikosi hicho ambacho mpaka sasa tayari ni moto wa kuotea mbali. Na nukuu, nataka niwaambie tu Yanga hichi bado Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa kigeni, kwa hiyo hii haijakamilika, tunahitaji kuchukua ubingwa Afrika, alisema ALLY Kamwe. Kaendelea kwa kusema pia huyo mchezaji aliyemsema Rais Hersi tamleta alikuwepo uwanjani katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na amekuja kufanya mazungumzo na kusajili tayari kwa kuanza kazi katika michuano ya kimataifa, alimalizia kwa kusema. Inafahamika kuwa Yanga wanatarajia kuongeza baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo, huku aliyekuwa mshambuliaji wa Simba Fredi Michael Kouablan akitajwa kutua kwenye kikosi cha Young Africans. Fredi amekuwa akionekana na wachezaji wa Yanga mara kadhaa ikiwemo karibu na ambapo wapo na maeneo mengine, hali inayozidisha uwezekano wa kuwa kwenye dirisha dogo huenda akatambulishwa mazima kwenye klabu ya Young Africans. Mbali na Fredi, pia inafahamika kuwa Yanga iko kwenye mawindo kumpata kiungo fundi kutoka DR Congo ambaye jina lake na timu anayotokea ilifichwa. Hata hivyo, Yanga nafasi ya kusajili mpaka wachezaji 12 wa kigeni ambapo wengine watatumikia katika mashindano ya kimataifa. Ni katika mwendelezo wa kuimarisha kikosi cha Young Africans ambapo mpaka sasa hivi kuna namna ambavyo wanarekebisha ama wanaendelea kufanya klabu yao ya bora kwenye maeneo tofauti tofauti ili kuleta ushindani kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika, ambapo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba Young Africans ni timu ambayo ina ubora wa hali ya juu kwenye kikosi ambaye ni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa hivi. Kwa hiyo uwezekano wa kuboresha maeneo mengine ili kuwatishia Afrika ni muhimu sana. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini nakumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana, na asante kunisikiliza pia.